Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Nikukaribisha kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Leo nataka nikufundishe namna ya kuweza kunoa karama yako, namna ya kuweza kuwa nyota katika karama. Je, una karama ya unabii? Una karama ya uponyaji? Una karama gani? Una karama ya neno la hekima? Una karama ya aina gani? Safari ya maisha ya watu wengi hapa duniani, Mungu anajionyesha kupitia karama tofauti tofauti za Roho Mtakatifu kama inavyosema Wakorinto wa kwanza sura ya 12, 13 na 14. Lakini watu wengi tunaishi maisha ya kawaida na tutimizi ile karama na kusudi la Mungu kwenye maisha yetu. Sasa leo nataka nikufundishe namna ya kukuza karama yoyote ambayo Mungu amekubariki nayo ili uweze kupata matokeo makubwa. Maana maandiko yanasema Mithali kwamba karama ni kitu cha thamani ambacho kila unapogeuka utafanikiwa. Watu wengi duniani tunaishi maisha ya kawaida, na kwa wakati Mungu ameweka vitu vikubwa ndani yetu. Ukisoma Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 10 na amini wa 6 na wa 14, tutaweza kugundua na kuangalia kwamba tunapokuwa na karama tuna wajibu wa kuzisimamia zile karama ili zilete matokeo. Lakini pia Mungu ameonyesha mbinu tofauti tofauti za kuweza kukuza karama zetu na kuwa watu nyota hapa duniani. Na mojawapo imeweza kuelezwa kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 13 na 14, akituambia tuwe watu wenye upendo ili tuweze kubadili historia za maisha yetu na kubeba karama na upendo wa Mungu. Sasa leo nataka nikufundishe haya mambo matano yafanye haraka kama unataka kukuza karama yako, vipawa vyako na kuwa nyota hapa duniani. Kumbuka kuishi maisha yasiyo na karama, kuishi maisha yasiyo na vipawa, maisha yasiyo na mafanikio makubwa, ina maana ni kujichosha, kujichelewesha na kukosa mwelekeo hapa duniani. Sasa leo nataka nikupe siri itakayobadili historia ya maisha yako. Kitu cha kwanza unachotakiwa kuifanya ili uweze kukuza karama, cha kwanza kuwa ni mtu mwenye upendo. Kuwa mtu mwenye upendo. Usihesabu mabaya, usiwe ni mtu wa kuwabeba watu, usiwe ni mtu wa kuwanenea watu na kuwachongea, kwa sababu maandiko yanasema kwamba nitakupa njia rahisi ya kuweza kueneza kukuza karama yako. Na kitu alichokifanya alituambia ni neno upendo. Soma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 13 na 14. Lakini kitu cha pili unachotakiwa kufanya ni kujiendeleza mwenyewe, kupata maendeleo binafsi. Soma kitabu cha Habakuki sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Andika njozi yako chini, jikuze, tafuta maarifa. Kusoma pia kitabu cha Hosea 4:6, anakwambia watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa sababu umeyakataa maarifa yangu, nitakukataa usiwe kuhani wangu. Anza kutafuta maarifa, anza kujikuza, anza kutafuta ujuzi, anza kuomba, anza kufunga, anza kukesha, anza kuishi maisha masafi. Tafuta kutengeneza rekodi nzuri ya maisha yako, rekodi inayompendeza Mungu. Soma vitabu tofauti tofauti. Kwa mfano kama hapa tuna vitabu vya karama, tuna vitabu vya kukuinua, tuna vitabu vya kutambua maono, tuna vitabu vya kuzijua siri za ufalme, tuna vitabu vya kufanya deliverance. Kwa hiyo vile vitabu vitaweza kukusaidia, kukuimarisha na kukupa maarifa ili uweze kufanikiwa. Tatu ni ushauri. Usiache kutafuta ushauri. Kusoma Wafalme wa kwanza sura ya 19 mstari wa 19 mpaka 21, tafuta mtu atakayeweza kukushauri. Kumbuka kuna safari ya maisha ya watu ambao tunaweza tujifunze kwao. Kuna maisha ya Eliya na Elisha. Eliya alikuwa akimshauri Elisha hadi Elisha akaja kuwa nabii mkubwa. Lakini tunaangalia Timotheo na Paulo. Tunaona Paulo aliweza kumshauri vizuri Timotheo na kuja kuwa mtu mkuu. Tunaona ile kempu ya Petro, Yakobo na Yohana. Ina maana ushauri ulikuwa ukiendelea baina ya watu ili wazidi kukuza vipawa. Kwa wewe unaweza umtafute mshauri. Ndio maana watu wengi huwa wanawasaidia kuwashauri, kuwaelekeza na kuwaongoza kwenye safari zao za kuwa watu wakuu, nyota, na watu kuja kuwa viongozi. Lakini pia kuna kitabu cha Kiongozi.
ambaye yuko ndani yako kitakachoweza kukupa siri na kukuongoza ili uweze kuwa mtu mkuu na kutengeneza mambo makubwa hapa duniani. Lakini kitu cha nne, tengeneza kikundi kidogo. Kikundi kidogo kile kitaweza kukusaidia, ni sehemu ya kufanya majaribio ya karama yako. Labda una karama ya kunena kwa lugha, labda una karama ya unabii, labda una karama ya uponyaji, una karama ya miujiza, ishara na maajabu. Una karama gani? Unaweza kuanza kufanya mazoezi chini ya kikundi kidogo na moja kwa moja ukazidi kukua, kwa sababu hakuna safari yoyote ya kuanza unakimbia. Unaanza kwanza umekaa tu, baadaye unaanza kutambaa, baadaye unaanza kuinuka, baadaye unaanza kutembea, mwishowe unakimbia. Watu wanaopenda au wanaoharakisha kukimbia kabla ya kutambaa, watu wale hurudi nyuma na kupoteza mwelekeo. Watu wengi wanapenda mafanikio ya haraka, ndio maana wanakata tamaa mapema na kuchoka kupiga hatua na kuferisha vipawa vyao ambavyo Mungu ameweka ndani yao. Lakini kitu cha nne ni maisha ya kanisa. Kuwa ni mtu wa kupenda kuishi maisha ya kanisani. Soma Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mpaka 14, utagundua kwamba unapojiunga na jumuiya ya Wakristo, jumuiya ya kinabii, jumuiya ya vipawa, jumuiya ya kujifunza maarifa zaidi ya vipawa, ina maana Mungu atazidi kuzungumza na wewe, watu watazidi kuzungumza na wewe, watumishi mbalimbali watazidi kuzungumza na wewe, na wewe mwenyewe utaanza kukua na kueneza kipawa chako. Lakini mwisho kabisa, tafuta jumuiya pana ya Wakristo. Pale unapokwisha kuwa sasa, unaweza kuzidi kupanuka zaidi na zaidi kwa kufanya na watu tofauti tofauti, ili uzidi kunoa uwezo wako. Ndio maana ukifuatilia vizuri, Timotheo anaambiwa na Paulo kwamba usiache kuja ili nizidi kukuwekea mikono, ili kuchochea kile kitu ambacho kiko ndani yako. Lakini mwisho kabisa ni kuwekewa mikono. Sasa kuwekewa mikono, si kila mtu umkimbilie kukuwekea mikono. Kuna watu wengine kama si sahihi au ni nabii wa uongo, wataiba nyota yako, wataiba maisha yako, wataiba hatima yako. Kwa hiyo chunguza ni nani anakuwekea mikono, usije ukaishi maisha ya kuwa makapi hapa duniani. Kumbuka kuna uwezekano hapa duniani kuishi kama kivuli unapojitoa toa na kuamini amini watu kirahisi. Ndio maana Yesu akasema usiamini kila roho, bali zijaribuni roho uone kama zinatoka kwa Mungu. Watu wengi tunawaamini watu kirahisi na tunawakimbizia vichwa vyetu kutuwekea mikono, kumbe kale ka neema kalikopo kanachukuliwa na tunapachikwa vitu vya giza. Leo ukijifunza kusimama, hautoanza kukimbilia kwa ajili ya ukombozi. Kumbuka, anayetoa kipawa na kukupaka mafuta ni Mungu mwenyewe. Leo ukiamini ukatembea katika neema yake, kuna uwezekano mkubwa. Lakini pia ukitaka kwenda kuwekewa mikono, uliza Roho Mtakatifu akuelekeze sehemu sahihi na mtumishi sahihi atakayeweza kukusaidia. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. Leo badilika, unaweza kuwa chochote, unaweza kuinua kipawa chochote na unaweza kufanya chochote. As long as Mungu yuko upande wako na ukimwamini na usiteteleke na usiogope, nakupa uhakika kuna mambo makubwa yataanza kutokea kwenye maisha yako. Ni lini utachukua hatua kuanza kushughulikia kipawa chako? Ni lini utaanza kuchukua hatua kuwa nabii yule unayemtaka? Ni lini utaanza kuchukua hatua kuwa ni mtu wa kuwaponya wagonjwa na kuwafungua waliofungwa? Ni lini utaanza kuwa kiongozi mkubwa hapa duniani? Ni lini utaanza kufungua madhabahu na kumtangaza Yesu aliye hai? Leo badilika. Tuna vitabu, tuna ushauri, tutafute na kupa uhakika tutakutrain na Yesu atakusaidia in Jesus name. Amen. Shalom.